Hai mkulima, karibu Minja Kilimo, karibu darasani. Na kama kawaida tunakuletea mada tofauti tofauti ambazo zinakufungua kifikra na kukufanya usonge mbele katika shughuli zako za kilimo. Na leo tumekuja na mada isemayo mwelekeo wa zao la nyanya 2024. Mwelekeo wa zao la nyanya 2024. Tutakwenda kuangazia mwelekeo wa zao la nyanya katika muktadha wa bei. Ya bei mwaka huu zitakuweje? Tunaenda kupredict, tunaanza kupredict kuanzia sasa hivi, tunatabiri kuanzia sasa hivi kulingana na hali ya hewa ambayo inaendelea, kulingana na situation zinazoendelea katika nchi yetu, zinatupa picha ni nini kinakwenda kutokea miezi kadhaa ijayo. Ambatana pamoja na mimi kama unataka kujua ni nini kitakwenda kutokea na ni nini unapaswa kufanya wewe mkulima wa nyanya ili kuenenda na hali halisi ambayo tunategemea kutokea hapo mbele. Twende pamoja nami katika video hii, nitakwenda kukueleza ni nini ambacho kitakwenda kutokea. Tunashuhudia kulingana na hali ya hewa inayoendelea katika nchi yetu, tunashuhudia mvua nyingi ambazo zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali, na mvua hizi zinaambatana na maafa, mbalimbali yakiwemo mafuriko. Tumeshuhudia mafuriko katika maeneo mbalimbali. Ndugu zetu wa Kilimanjaro wamepata mafuriko juzi kati hapa, Morogoro, maeneo mengine mengi mvua zinanyesha kupita kiasi. Sasa ziko sababu ambazo zitapelekea mwelekeo wa zao la nyanya kwa mwaka huu ikawa adimu, zao la nyanya likawa ni adimu, na tusitegemee kukutana na umbo, tusitegemee kukutana na ile bei mbovu na kukosa pa kuuza. Na sababu hizo ni kama ifuatavyo. Sababu ya kwanza ni mvua nyingi za El Nino zinazoendelea kunyesha. Mvua nyingi za El Nino zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi, hizo zitapelekea kupandisha bei na uhitaji wa zao la nyanya. Lakini sababu ya pili ni uhaba wa maeneo ya kulima. Maeneo ya kulima yatakuwa ni machache ambayo yatafaa kulimika nyanya. Kwa hiyo uzalishaji automatically utakuwa chini. Sasa hizo sababu kuu mbili tutakwenda kuzidadavua kwa kina. Endelea kunifuatilia, tudadavue sababu moja baada ya nyingine, na mwisho wa video hii nitakushauri nini unapaswa kufanya. Tukianza na sababu kuu ya kwanza, hali ya mvua za El Nino zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali. Ni ukweli usiopingika kwamba mwaka huu tumeshuhudia mvua nyingi sana, nyingi sana katika mikoa mbalimbali ndani ya nchi yetu na nje ya nchi. Na mvua hizi zimekuwa zikinyesha kupita kiasi na zimepelekea mafuriko na uharibifu mwingi wa mazao shambani. Na haya ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi. Haya ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi, na ndio maana dunia kwa sasa inapata tatizo hilo la mvua zilizopita kiwango. Sasa mvua za kupitiliza zinakuja na matokeo mengi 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 hasi. Mojawapo ni kushindwa kufanya uzalishaji hasa kwa mazao kama nyanya. Zao la nyanya linahitaji mvua ya wastani. Mvua ikiwa nyingi, uzalishaji unashindikana, unakuwa mbovu. Kwa hiyo kwa mwaka huu maeneo mengi yameshuhudia mvua nyingi na magonjwa yamekuwa ni mengi mengi mengi. Wakulima mmesumbuliwa sana mwaka huu katika uzalishaji wenu, na hili liko wazi eh? Hata unaitazama video hii pengine umeshindwa kufikisha mwisho mzigo wako kwa sababu ya mvua zimekuwa ni nyingi, nyanya zimeharibikia shamba Na wengine mafuriko yametokea shambani eh? Nyanya zimepigwa na maji, maji yametuama shambani siku mbili siku tatu, matokeo yake nyanya zinakauka. Hilo limekuwa ni janga na ni katika maeneo yote ya nchi. Hiyo shida imetokea, hiyo shida imetokea katika maeneo mengi ndani ya nchi. Sasa kwa sababu hiyo basi itapelekea uzalishaji kuwa chini, na uzalishaji ukiwa chini, maana yake upatikanaji wa mzigo utakuwa ni mdogo. Upatikanaji wa mzigo ukiwa ni mdogo, maana yake utapelekea uhitaji kuwa mkubwa. Kwa uhitaji ukiwa mkubwa na mzigo hakuna, automatically bei inakwenda juu. Kwa mwaka huu hicho ndicho ambacho tukitegemea. Nyanya itapanda na kupanda na kupanda kwa sababu haipo, na mikoa ambayo tumezoea inazalisha nyanya kwa wingi na wakati mwingine ndio inayoharibu soko la nyanya, mwaka huu hawatoweza kuzalisha kwa kiwango hicho. Na mkoa mojawapo ni Morogoro. Morogoro ni mkoa ambao unazalisha sana nyanya. Maeneo mengi ya Morogoro yanalima nyanya, wana mabonde mengi, wanalima nyanya mabondeni, lakini kwa mwaka huu mabondeni hapalimiki, pamejaa maji. Kama upo mtu unayetoka Morogoro katika eneo lolote, unaweza ukatuambia hapo kwenye comment, hali ikoje huko ulipo? Je, mashamba yale ambayo automatically mnayalimaga, mashamba mengi ambayo mwezi wa tano mnaanzaga kuyalima, mwaka huu yanalimika? Unaweza ukatuambia hapo ili tuweze kupata uzoefu zaidi. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo itapelekea nyanya bei kuwa juu. Lakini tuende tukajadili sababu ya pili, uhaba wa maeneo ya kulima. Sababu nyingine ambayo itapelekea zao la nyanya mwaka huu kuwa na bei ya juu ni uhaba wa maeneo ya kulima. Ni ukweli usiopingika kwamba kwa mvua ambazo zimenyesha mwaka huu zimepelekea maeneo mengi kushindikana kulimika. Na wakati mwingine unaweza ukawa una eneo lako ambalo huwa unalima miaka yote, lakini mwaka huu linashindikana, haliwezekaniki tena kwa sababu limetuamisha maji. Na nyie ni mashahidi, hata wewe unayetazama video hii inawezekana umeshindwa kulima kwenye eneo ambalo miaka yote huwa unalima, lakini mwaka huu limeshindikana. Sasa hiyo hali ipo, imetokea kwenye mashamba mengi. Kwa mashamba mengi yatashindikana kulimika, lakini wale wenzetu ambao wanategemea kulima mabondeni, mwaka huu hali ni mbaya, mabonde yamejaa maji na yale maji yatakapokauka bado kutakuwa na ubichi mwingi ambao hautaweza kuzalisha. Bado tutahitaji miezi kadhaa tena ya jua kupiga ili ule ubichi upungue, ndipo ukiweka kitu kinakwenda. Sasa hiyo itapelekea nyanya kuwa chache sana sokoni na matokeo yake itapandisha sana bei ya nyanya. Sasa nini kifanyike? Kuna baadhi ya mikoa hawajaathiriwa sana na hizi mvua za El Nino, tukiwemo sisi kutoka mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma jamani, na ndio maana unajulikana kwamba ni mkoa mkame. Pamoja na maafa yote ambayo mikoa mingine mmekuwa mkiyashuhudia na mmekuwa mkiyapata kutokana na mvua hizi za El Nino, lakini Dodoma hali ni tofauti kabisa. Mvua Dodoma zimekuwa ni za kawaida, sio mvua za kusababisha maafa, sio mvua za kuleta majanga. Sasa hivi huu ni mwezi wa 4 mwishoni, tunaelekea wa 5. Maeneo mengi ya Dodoma sasa hizi ni makavu, hakuna mvua. Kwa hiyo hata ambao tunafanya kilimo Dodoma kwa sasa tunamwagilia, japo maeneo mengine bado unapata mvua. Kwa hiyo kwa wale ambao mko kwenye maeneo ambayo unaweza kufanya uzalishaji kwa mwaka huu, nikutoe wasiwasi mkulima mwenzangu, piga kazi. Yaani ingia kwa nguvu zote, wekeza pesa kwa nguvu zote. Huu mwaka ni pesa mwanzo mwisho. Yaani huu mwaka ni pesa mwanzo mwisho. Mwezi wa 7 ambao mara zote tumezoea kukutana na umbo, kukutana na bei ya nyanya kuwa chini sana, mwaka huu hicho kitu tusikitegemee, haitakuwa hivyo. Mwaka huu nyanya itakuwa iko juu sana kwa sababu inazalishwa katika maeneo machache sana. Sasa ushauri wangu kwako mkulima ni kwamba mwaka huu jitahidi na hakikisha unafanya uzalishaji mkubwa kadiri iwezekanavyo. Kwa wale ambao tupo kwenye maeneo ambayo mvua haijatuathiri, tuna vyanzo vya maji, tulime kwa nguvu sana, maana kuna wenzetu wameshindwa kulima. Sasa tutumie nafasi hiyo ili tuweze kuwalisha, lakini kwa upande wetu itakuwa ni manufaa kwa sababu tutakutana na bei nzuri kutokana na mzigo kuwa mdogo shambani. Mpaka hapo ninaamini kuna kitu umeokota. Kama ulikuwa unaingia kwa wasiwasi, unaingia kwa mashaka, ukihofia kukutana na bei mbovu, mimi nikutoa wasiwasi. Mwaka huu hali ni tofauti kabisa. Maeneo mengi yana changamoto. Kwa hiyo nikutie moyo, ingia kwa nguvu sana, zalisha, zalisha. Na huu ndo mwaka wa kutoka. Kama unahitaji kutoka kwenye kilimo, basi huu ndo mwaka wa kutoka, kwa sababu changamoto ni nyingi sana mwaka huu. Tunaomba tuandikie kwenye comment yako ni nini ambacho umejifunza kupitia video hii, lakini kama imekuwa ni msaada kwako, tunaomba likes za kutosha. Bonyeza kitufe cha like hapo ili video hii iweze kusukuma kwa watu wengi zaidi, nao wapate maarifa haya adhimu kabisa na waweze kujipanga katika msimu huu tunaoelekea, msimu wa kiangazi. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.